Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Refa ndo ameamua matokeo. Yaani katika machi ambayo unaona Simba anaweza akashinda, refa anaamua kuchukua machi na kuharibu ushindi wa Simba. Hii machi pengine hata ingechezeshwa bila refali ingekuwa nzuri kuliko ambavyo refali alichezesha.
Mwamuzi amewanyonga wapi hasa nyinyi Simba?
Ameharibu kwenye matukio nyingi sana, kwenye Masimba penalty. Kuna mafaulu ambayo yeye anasema faulu sio faulu. Ila kuna mafaulu ambayo inakuwa sio faulu anasema faulu kwa sababu tu ni mchezaji wa Azam. Sasa watu waambie kwamba kuna watu wanafaa kitu, anaandaliwa kuwa bingwa sawa. Unafikiri watu wa Mwanza yote wanamrushia makopo pale refali kwa sababu wanachuki naye, wanamjua. Na hivi ete hawamjui, ila kwa sababu ya uuni ambao jinsi alifanya.
Misimu sio mingi Ramadhan Kayoko aliibuka mwamuzi bora wa ligi yetu. Unasemaje kwamba mwamuzi huyu pia hana maamuzi sahihi kwa upande wenu?
Sasa yeye kuwa mwamuzi bora haimfanyi yeye kufanya kitu ambacho alifanya yeye. Kwa sababu hata leo ukimwambia huyu mtu ambaye anajua football ni mgeni, ukimwambia huyu ndo alikuwa kitu gani anasema?
Mwamuzi bora.
Ehe, atabaki anashangaa. Atabaki anashangaa mwamuzi, atashangaa hata waliompa hiyo tuzo, atabaki anashangaa na ligi ya Tanzania. Kama huyu ndo mwamuzi kitoko hivi.
Sasa mbali na mwamuzi, inaonekana kabisa kwamba ametengeneza nafasi nyingi, lakini pia mmeshindwa kuzitumia timu kama timu. Hamuoni kwamba tatizo lilikuwa kwenye kutengeneza nafasi zaidi ya eneo la mwamuzi?
Ukiondoa hiyo timu inacheza, kuna muda unakuta inashinda hata goli 4, goli 5 kwa sababu ya fair. Lakini hata timu ikicreate chance 100 lakini ukawa hujaweka ile fair, bado unawaonea. Bado unafanya kitu gani? Simba ku create chances nyingi leo na sisi kulaumu refa kutufanya kitu gani? Kutunyonga haiwezi kuondoa kwamba eti pengine zile machansi ingeingia ingekuwa goli.
Pressure ni kubwa tayari, mnatengeneza mazingira mazuri zaidi kwa wapinzani wenu Young Africans. Wao wakilevo michezo sawa na nyewe watawaacha alama 4. Muone pressure inakuwa kubwa zaidi.
Sisi hatutengenezi, ila tunatengenezewa. Wao Yanga kuweza kuwa bingwa Tanzania. Kila mtu ameona, journalist wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo mechi inakuwa. Yaani kwamba leo Azam ameingia na matokeo kwamba lazima mfunge Simba, na refa ameingia na matokeo lazima Simba afungwe, anatemea kitu. Sasa hapo ni kwamba sisi ndio tunatengeneza au ndio anatengenezewa.
Kwa wito wako ni upi hasa kwa kamati ya waamuzi?
Wajaribu kufuatilia hii mavitu kuona jinsi ambavyo inakuwa. Angalia machi ambazo anacheza Yanga. Afu angalia machi ambazo anacheza Simba. Machi ya Yanga hizi machi tatu anacheza na Kagera, Kagera nyuma clear goli. Alifuatana machi na Dodoma Jiji. Refa pia alizingua mchezaji yule alifanywa foul, Yanga akaenda kufunga. Akaacha. Machi ya jana pia japo sijaangalia ila nimeona watu wanalalamika, refa aliwabeba. Ila ukifuata machi ya Simba, machi ya Simba refa anainyonga Simba.
Mechi inayofuata ni Jumatatu dhidi ya Geita Gold. Mechi ya mwisho hapa mliwafunga Geita goli 5-0. Matokeo ya leo yanaweza akafanya mkaingia kwa nguvu zaidi mechi hiyo au mkaingia kwa uoga mara baada ya kupata sare?
Lazima tuingie na nguvu. Hata leo tumeingia na nguvu. Ila ndio hivyo kama jinsi ambavyo nimeongea. Kama unaingia na nguvu, unajiandaa, unafanya kitu gani, ila sasa kuna mtu mmoja. Sasa mtu anaitwa kabisa Ramadhani, jina kubwa, jina ambalo lina nguvu, na siku chache tunaingia mwenye Ramadhani. Alafu unashindwa kubeba ile matendo. Muislamu kabisa, Uislamu ni dini ya haki, ila wewe unashindwa kuwa na haki. Sasa tumubatize tu sasa, tumuite Kaisari.
So Ramadhani tena.
Toa ile lama, afanana ile jina, awe Kaisari.
Kwa nafasi ya ubingwa kwa Simba hivyo.
Jitihada zimefanyika, lakini Kudra amekwenda kuamua kuona namna ambavyo kila mmoja amepata pointi moja, lakini otherwise lazima tuseme tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi. Tunashukuru Mungu.
Mashabiki wengi wa Simba wanapiga kelele, hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko, kwa jinsi mchezo ulivyochezwa. Azam FC, Simba waliwakamata sehemu gani?
Kwanza wanaolalamika mimi nafikiri wako sahihi kwa sababu walikuwa ndani ya uwanja.
Wameangalia mpira namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kuamua, na kwa sababu siku zote sheria ziko wazi pamoja na kanuni, watu wanajaribu pia kuzifuatilia. Kwa hiyo wanapoona mwamuzi umeshindwa kutafsiri sheria 17, wao wana haki ya kulalamika, kwa sababu sheria kila mmoja ana ruksa za kutafsiri, isipokuwa mwenye mamlaka kwenda maamuzi anakuwa mtu mmoja. Kiukweli sio watu mashabiki wengine tu, hata mimi mwenyewe kusema kweli sikuangalia, nilivyoangalia sikuona kwamba kama tafsiri ya sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa sahihi, lakini kimsingi lazima tukubali ndio matokeo ya mpira na mpira umeshakwisha.
Game inayofuata dhidi ya Geita Gold ya hapa hapa uwanja wa CCM Kirumba. Unafikiri kwa mwenendo kama huu timu inaingia kwa staili gani kwa mchezo huu unaofuata?
Mimi naamini na Geita mchezo mwingine na plani ya mwalimu nafikiri nyingine, ni game nyingine tofauti kabisa ambayo ifanishe na hii, si ndio? Lakini tuseme tu tutajipanga vizuri, ni yetu kuhakikisha kwamba tunachukua point katika kanda ya Ziwa. Tulitamani kuona tunachukua point 3, lakini mwisho wa siku tumepata point 1, tunashukuru Mungu.
Kwenye msimamo wa ligi mtani wako anakuzidi pointi 4 sasa hivi, na jana maneno ya afisa habari wa Yanga alisema anawaombea nyinyi sare au mfungwe, lakini amekipata kitu kimoja. Tunampa ujumbe gani? Tunamjibu vipi?
Kwanza ligi ni marathon. Mimi nafikiri hata mzunguko wa kwanza hujaisha, si ndio? Bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata point. Mwisho wa siku ligi kisha nani atajulikana bingwa nani sio bingwa. Lakini kimsingi sisi mwendo wetu bado uko ule ule, tuendelea kupambana. Sisi kama mashabiki tutatimiza wajibu wetu, tutakuja kuisupport team. Naamini kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia, tuhakikisha kwamba kwenda kuchukua point 3.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Tumepata pointi moja, hicho ndio cha maana na kikubwa mpaka sasa. Lakini kuhusu mchezo wa leo, kwa upande wa refa hakuwa fair kabisa. Tumepata nafasi ya kupata penalti, refa ameweza kupeta. Kuna faulo nyingi zilikuwa, yani anatoa maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mechi ilikuwa na maelekezo, kuna muda mwingi walikuwa wanapoteza wachezaji wa Azam, lakini kocha alikuwa hachukui maamuzi yoyote. Kuna muda wachezaji walikuwa wanadondoka bila sababu wa Azam, lakini kocha hafanyi maamuzi yoyote. Kwa hiyo kikubwa tushukuru Mungu tumepata hiyo pointi moja, na wao walitarajia kuona kwamba tunapoteza hii mechi, lakini hatujaweza kupoteza. Mimi tu nitakachoweza kusema kwa mchezo wa leo au kwa mchezo kwa hii ligi inayoendelea sasa hivi Tanzania, marefa wa Tanzania kwa kweli kuna timu fulani wanazipendelea kwa kiasi fulani. Ukiangalia hata mechi Yanga anacheza na Dodoma Jiji, Yanga amecheza na Mashujaa, unaangalia kabisa kwa upande fulani marefa wanambeba Yanga. Leo tunaona refa anambeba Azam. Sasa wana nini ambacho kipo nyuma yao? Kuna nini ambacho kimepangwa kwamba nani awe bingwa wa Tanzania, au kuna watu wamewapanga wawe pale juu? Kwa upande wangu mimi kama shabiki, najua kazi ya shabiki ni kushangilia na kulalamika. Mimi kazi yangu leo nalalamika na nawalalamikia marefa kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa kiasi kikubwa mchezo wa leo refa hakuchezesha fair. Sisi tunaona hakuchezesha fair kwa upande wetu kwa sababu mpira unaonekana uwanjani na makosa yalikuwa yanaonekana yanayofanyika, lakini refa hakuchukua maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini kama Simba la leo limeisha, tunaangalia game inayokuja, tuangalie tutapata nini, na kikubwa ni kwamba sisi tunataka ubingwa wa Tanzania, na ubingwa unapatikana vipi? Kushinda mechi zako. Leo tume drop point 2, tarehe 12 tunatakiwa tushinde tupate pointi 3 hapa, na then tuendelee na ratiba zingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumemaliza, tunaangalia game ijayo. Hicho ndio cha maana. Nani alikuwa anahojiwa? Mzigo wa lawama kwa leo nambebesha Kayoko. Ni Kayoko. Yes.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na tumeweza kupata pointi moja. Hayakuwa matarajio ya kuweza kupata pointi moja, tulijipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi moja. Ukiangalia mchezo ulikuwa mgumu zaidi kwa sababu tuliweza kuconcede goli la kwanza, kwa hiyo ikahitaji effort kubwa ya kuweza kugomboa, lakini tulisimama katika mstari ule ule wa mwalimu alichotuelekeza na baadaye tukaweza kupata goli la kusawazisha na tumeweza kupata pointi moja. Sisi kama mimi pamoja na wachezaji wenzangu naweza kusema kwamba mchezo huu tumeshaumaliza, tumeweka pembeni. Sasa tuna focus kwa ajili ya mchezo unaokuja, tunaenda kujipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo unaokuja nao hautakuwa rahisi, lakini tunaenda kujipanga ili kuweza kupata pointi tatu.
La mwisho kwa mashabiki zenu?
Kwanza nawashukuru wana Mwanza kwa kuja kutusupport katika mchezo wa leo, na vile vile nawaomba endelee kutusupport na waendelee kuipa timu yao nguvu kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo unaokuja.
Hongereni, kila la heri katika mchezo ujao.
Shukrani sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, Tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.